Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea Arusha, Tanzania, ninayo taarifa ambayo inaeleza uongozi wa wilaya wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya Arusha mjini umeonya baadhi ya vijana wa chama hicho wanaotumia jina la umoja huo kinyume na taratibu kujipatia mapato ama kuwatapeli wananchi. Onyo hilo limetolewa na katibu wa umoja wa vijana wilaya ya Arusha UVCCM Bwana Idi Ntonga alipozungumza na vyombo vya habari jijini humo, huku akikanusha kuwa ofisi hiyo haihusiki na baadhi ya vijana hao wanaojihusisha na ukusanyaji wa fedha kwenye maeneo ya wacheza kamari.
Vijana wa CCM wilaya ya Arusha mjini, baadhi yetu tumeonyesha kutokuwa waadilifu katika ile dhana ya kukitetea chama, kukisemea chama. Leo tunayasemea matumbo yetu, tunayasemea maisha yetu kwa kukitumia Chama cha Mapinduzi vibaya, kutumia umoja wa vijana wa CCM vibaya. Sasa mambo haya tukiyaendekeza na bado yakizidi kuendelea, hatutokuwa tunaujenga umoja wa vijana wa CCM kwa maana ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kishike dola. Vijana wenzetu tunaomba, la kwanza tuheshimu mamlaka zinazotuongoza. La pili, hatuna wasemaji ndani ya UVCCM wilaya ya Arusha mjini. Kila kijana mtaani anataka kuwa msemaji wa kuusemea umoja wa vijana wa CCM. Tunaonya kuwa hatuna kijana wa namna hiyo na wala hatuwezi kumwagiza kijana wetu wa CCM kuwa msemaji wa umoja wa vijana wa CCM katika wilaya. Wilaya hii inaongozwa na mwenyekiti wake Saipulani Abubakari Ramsey, ndiye mwenyekiti wetu sasa, na tunatakiwa tumheshimu. Na mimi ndiye katibu, natakiwa kuheshimiwa kwa nafasi yangu ya kiutawala. Tunaiomba serikali kwa mamlaka na taratibu zake za kisheria, hawa watu waliobainika katika jambo hilo wasisimame kuwa kuna kivuli cha CCM hapa nyuma. CCM, UVCCM, umoja wa vijana wa CCM wilaya Arusha mjini, hauwezi ukamtuma kijana wa CCM kwenda kufanya mambo ya hovyo ambayo hayaleti hamasa na kukijenga chama hiki na jumuiya hii, kutuimarisha sisi ndani ya umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo tunatoa nafasi pana kwa vyombo vya dola kuendelea kufanya tafiti na kuchukua hatua zinazostahiki bila kujali nani kijana wa CCM nani sio kijana wa CCM. Wote wachukuliwe hatua zinazostahiki. Hatuwezi tukaendesha jumuiya ya umoja wa vijana wa CCM kuwa na vijana matapeli ambao wanakula kwa mgongo wa umoja wa vijana wa CCM na kuwatisha watu.
Ametoa angalizo kwa baadhi ya vijana wa umoja huo na baadhi ya viongozi wanaojiita usalama wa taifa, ambaye amesema ni makosa makubwa kuingilia kazi za watu.
Natoa angalizo, wako baadhi yao vijana wenzetu mitaani kule wanajiita usalama wa taifa. Ni makosa makubwa, makosa makubwa kuingilia kazi za watu. Nani amekutuma wewe ujiite usalama wa taifa? Umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tunakanusha vikali. La kwanza, hatuna kijana wetu wa CCM ambaye tuliomtuma kazi na akawa usalama wa taifa akaenda kufanya kazi kule mtaani na kuwatisha watu. Hatuna vijana wa namna hiyo ndani ya umoja wa vijana wa CCM. Hawa ni vijana maslahi ambao wanaotutengenezea shida katika taasisi. Wakikosa pesa lazima wazalishe vitu. Kwa hiyo tunaonya vijana hawa, tunawajua. Wale tunaowafahamu tutashughulika nao na tuna uwezo nao. Wale ambao tunaowafahamu lakini mamlaka zitakazowashughulikia juu yetu sisi, nazo hizo mamlaka zitashughulika na hao watu.
Pia Ntoga amepiga marufuku vijana wa CCM kujihusisha na siasa za kuwaandaa madiwani na wabunge pindi chaguzi zinapoanza ndani ya chama hicho.
Naomba umoja wa vijana wa CCM, ni marufuku kujihusisha na siasa za kuwaandaa wabunge na madiwani. Marufuku. Hiyo sio kazi yetu tuliotumwa. Ukitaka kuijua kazi yako wewe kijana, isome vizuri kanuni. Kanuni haituelekezi sisi vijana ndiyo chombo cha kuwaandaa wabunge na madiwani pindi chaguzi zinapoanza kuja kutokea za ndani ya chama chetu. Kiongozi wetu atakayepatikana kwa nafasi ya ubunge ama udiwani atakuwa amepimwa na chama, sio amepimwa na umoja wa vijana wa CCM. Kwa maana vikao vyenye mamlaka na hawa watangazania za kugombea ubunge na udiwani sio vya umoja wa vijana wa CCM, ni vikao vya Chama cha Mapinduzi. Na waasa vijana hawa ambao tayari wamekwishaanza na tunawafahamu. Sisi hatutokubali, umoja wa vijana wilaya ya Arusha mjini hatutokubali kuwavumilia vijana hawa wanaofanya siasa za kuandaa wabunge na madiwani. Tutajua namna ya kudili nao. Tukitanguliza habari ya fedha, vijana tunaweza tukanunuliwa.
Vijana wa CCM tukinunuliwa kwenye habari ya fedha, hii ni kabila ngumu sana, kabila fedha hii ni ngumu sana kuishinda. Lakini vijana ambao wanaweza kuishinda hii kabila ya fedha, huu kabila wa fedha huu, ni vijana ambao wanaoweza kujitoa kwenda kufanya kazi, vijana ambao sio wavivu katika kufanya kazi.
Aidha, ametoa rai kwa vijana wa CCM kuwa na uadilifu na kuheshimu mamlaka zinazowaongoza na kwamba hakuna msemaji wa umoja huo zaidi ya viongozi waliopo kwa sasa.
Vijana wa CCM wilaya ya Arusha mjini, baadhi yetu tumeonyesha kutokuwa waadilifu katika ile dhana ya kukitetea chama, kukisemea chama. Leo tunayasemea matumbo yetu, tunayasemea maisha yetu kwa kukitumia Chama cha Mapinduzi vibaya, kutumia umoja wa vijana wa CCM vibaya. Sasa mambo haya tukiyaendekeza na bado yakizidi kuendelea, hatutokuwa tunaujenga umoja wa vijana wa CCM kwa maana ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kishike dola. Vijana wenzetu tunaomba, la kwanza tuheshimu mamlaka zinazotuongoza. La pili, hatuna wasemaji ndani ya UVCCM wilaya ya Arusha mjini. Kila kijana mtaani anataka kuwa msemaji wa kuusemea umoja wa vijana wa CCM. Tunaonya kuwa hatuna kijana wa namna hiyo na wala hatuwezi kumwagiza kijana wetu wa CCM kuwa msemaji wa umoja wa vijana wa CCM katika wilaya. Wilaya hii inaongozwa na mwenyekiti wake Saipulani Abubakari Ramsey, ndiye mwenyekiti wetu sasa, na tunatakiwa tumheshimu. Na mimi ndiye katibu, natakiwa kuheshimiwa kwa nafasi yangu ya kiutawala. Tunaiomba serikali kwa mamlaka na taratibu zake za kisheria, hawa watu waliobainika katika jambo hilo wasisimame kuwa kuna kivuli cha CCM hapa nyuma. CCM, UVCCM, umoja wa vijana wa CCM wilaya Arusha mjini, hauwezi ukamtuma kijana wa CCM kwenda kufanya mambo ya hovyo ambayo hayaleti hamasa na kukijenga chama hiki na jumuiya hii, kutuimarisha sisi ndani ya umoja wa vijana wa CCM.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.